Ni kweli kibayolojia wanawake na wanaume wanatofautiana. Nakubali kabisa, kwa sababu wanasema love to a woman is a thing apart. Yaani mwanamme mapenzi yake anaweza ametoka kwenye mapenzi mazito kabisa, pengine hata mapenzi mapya, lakini akaenda kazini akaperform vizuri, wala sikumbuke kule. Is a thing apart. Yani akitoka pale anaweza yani akafanya mambo yake vizuri sana. It's a woman's whole existence. Mwanamke anapumulia hapo. Kila anachokifanya, akipika anakumbuka. Akiwa sijui kazini anakumbuka. Akiwa hata ana mtoto anakumbuka. Ananyonyesha mtoto anakumbuka babake. Yani mwanamke mapenzi ni maisha. 24/7 ndio tunapotofautiana. Mwanamme anaweza akachepuka kikweli kabisa, akachepuka na mwanamke tena, ule mwanamke hata akimwomba namba ya simu ule mwanamume anakasirika. Mimi nakumbuka nimeshuhudia mwanamme amechukua mwanamke ameenda naye, ilipofika saa 10 za usiku anamfukuza. Sasa mwanamke anabasi anaenda wapi saa 10 za usiku? Sio kama mwanamke ana kasoro. Anaona tu "Ah, nimekosea, nimechukua nini, nilikuwa nimekunywa." Yani ameshamaliza ile sexual act, hamtaki tena. Kwa hiyo mwanamke basi nivumilie mpaka asubuhi ndio niondoke. Ah, basi labda nikuchukulie chumba kingine. Mwishoni ikawa kuita teksi na kumwondoa. Umeona?
Okay.
Lakini mwanamme si lazima wengi wafanye hivyo. Lakini kuna mwingine akishafanya kile kitendo na mwanamke ambaye amemfuatilia hata miezi 6, akampata mchepuko. Maana si ule mchepuko wa kumweka mizizi, mchepuko kaenda naye, eh? One time ile asubuhi yameisha, hata akiombwa simu hapigi. Mwanamke akimpigia simu tena inakuwa ni ghasia. Yaani pale imeisha, imeisha. Lakini mwanamke kumbuka, ndiye atakayeomba simu, kwa sababu mwanamke anataka continuation. Mwanamke hataki cha mara moja hii kiishe. Umeenda na mimi, nimekupa mwili wangu, tumeshiriki kwenye hili tendo, basi iendelee. Kwa hiyo ndio tofauti zetu. Ndio maana wanaume wanajipa leseni kwamba tunaweza, sisemi nahalalisha wachepuke, lakini hata nisipohalalisha wanachepuka tu. Lakini anapochepuka mwanamme kimaumbile haweki feelings pale, ile inakuwa ni sexual act tu. Amemaliza pale, amekidhi haja zake, imekuisha.
Imeisha.
Hatari sasa ambayo inaweza ikavunja mahusiano, kama yule mtu inategemea amechepuka na nani, na baada ya kuchepuka kafanya nini. Tukiacha hii ya kwamba kaomba msamaha, kajulikana nyumbani, akujulikana nyumbani. Mwanamume anaweza kuchepuka, alafu Mungu apishie mbali, siku amekufa ukaletewa watoto wanne, hukujua kabisa, lakini alikuwa na mchepuko. Nyumba ndogo hiyo.
Na hiyo inawakuta wengi.
Ehe. Sasa inawezekana yule mume bado yuko hai, na napenda wanapokuwa bado wako hai, we ukafahamu kwamba amechepuka, amepanga na sehemu huko, ama amejenga kabisa nyumba na kuna mtoto. Sasa ile hata kama ameachana na ule mchepuko, hata kama yule mwanamke aliyezaa naye kaolewa, lakini pana yule mtoto, pana undugu wa maisha pale kutokana na ule mtoto. Kila hatua moja ya mtoto yule mama atakuwa bado ana mahusiano na ule baba, na kama mama yule bado yuko na ule mtoto, mtoto kaumwa, ndio simu za usiku wa manane, pengine hajaolewa, anamtaka, kwani huyo mkewe kuna nini? Atatoka tu. Lakini ule mume anaheshimu ndoa yake. Inawezekana ule ujauzito kule ulikuwa bahati mbaya, lakini kuna mwingine haukuwa wa bahati mbaya, kwa sababu ni mahusiano yalikuwa yanaendelea na alikuwa anajua mimi nafanya ngono zembe, kwa hiyo panaweza pakawa na mtoto. Kwa hiyo inategemea.